Nikasema ni kijana fulani mwenye anakaa hapa. Akasema ngoja nitafute polisi. Atamtoa wapi? Alishatoroka. Kumbi mwenzako nimeachwa na mimba. Yule mama akanipeleka hospitali, wakaniwekea dawa yenye inachoma kama pilipili, wakanishona, akanipatia antibiotiki, akanipeleka kwake, akaogopa kunipeleka nyumbani, baba angezimia. Sasa nikakaa hiyo usiku wote, wakanitafuta, akaenda akamwambia usijali, mtoto wako yuko hapa kwangu, ni mimi ndio nimemuita akuje. Hakumwambia. Nikakaa hapo, nikashinda hapo, yaani mwili mzima naumia kama nimepigwa ni malaria, na malaria ikaingia ndani, nikatapika. Sasa akamwambia mtoto iko na malaria, mpeleke hospitali. Tukaenda kwanza, wakapima wakakuta malaria. Ndio malaria nilikuwa katika maisha yangu. Kumbe mimba ndani inaendelea. Kufika miezi 3 nikasikia kila kitu kinanuka. Mbona vitu vyote vimenuka? Ni nini huyu mtu aliweka sumu gani ndani ya mwili wangu? Hapo vidonda havijapona. Miezi 5 sijaona ile damu imerudi. Hey, nikaanza kusikia hapa kwa tumbo, kitu kanifanya hivi. Nikaenda kumwambia yule mama, mbona nasikia kichezo kwa tumbo? Akasema Mungu wangu usiwe na mimba. Nikamuuliza mimba ni nini? Usiwe na mtoto. Yesu wangu, mtoto ametoka wapi? Akanipeleka hospitali, wakuta niko na mimba ya miezi 5. Huyo mama alilia. Nikamuuliza ni nini? Akasema uko na mtoto kwa tumbo. Alitoka wapi? Sijui. Kumbe ni ule kijana. Akasema usijali, utazaa, utaitwa mama. Mimi nitaitwa mama, sitaenda shule. Akasema hautasoma. Hapo sina mtu wa kunishauri, sina mtu wa kunijali.